Na sasa moja kwa moja tukikwarua mawingu, tukikwea anga mpaka katika habari za michezo za kimataifa, tunatua moja kwa moja katika tuzo ya Ballon d'Or ambapo imetoka listi ya wachezaji 30, lakini makocha watano wanaowania tuzo ya mameneja bora katika tuzo ya Ballon d'Or. Lukman Van Maliki, makocha watano wakiongozwa na mzee kipara Pep Guardiola, lakini Simone Inzaghi, yupo Ange Postecoglou, lakini yupo Luciano Spalletti na Xavi Hernandez ambaye yeye alisaidia FC Barcelona kutoa ubingwa wa La Liga msimu uliopita. Pengine katika orodha hii ni kocha yupi ambaye ana vinasaba viashiria vya kutoa tuzo hii kama meneja bora mwaka?
Kile ambacho kimetokea katika msimu uliopita, bila shaka Pep ni ana asilimia zaidi ya 70, 80 ama 100 naweza kusema hivyo, kwa sababu amefanya kila kitu. Ubingwa wa Uingereza tumeona, ubingwa wa Ulaya tumeona, katika historia anawapa Man City, FA pia anawafunga ndugu zake Man United, na tumeiona Man City ambayo ilikuwa tishio sio tu kwenye kutoa mataji, lakini hata ule mpira ambao wanacheza. Lakini angalia makocha wengine, anakuja hapo Simone Inzaghi kutoka Inter Milan. Yes, Inter wamekwenda katika ubingwa wa fainali ya Ulaya tangu mwaka 2010 wakati Jose anawapeleka katika fainali zile, lakini kwenda fainali si kitu. Makocha wengi wamekwenda fainali na bado hawakuwa na ubora huo. Kwa hiyo kwangu mimi ukichukua Pep na Simone Inzaghi, bado Pep ana nafasi. Kocha mwingine ni huyo wa kocha Spurs, nani, Luciano Spalletti, Napoli.
Spalletti ambaye yeye alisaidia Napoli kwa miaka mingi, ilikuwa haijatoa Scudetto, lakini yeye amesaidia Napoli ikaweza kutoa Scudetto.
Yes, Napoli ilikuwa ya miaka mingi kutoa ubingwa wa Italy, ya
Lakini pia na mchezaji Victor Osimhen wa Kiafrika akiweza kuibuka kama MVP kwa msimu uliopita.
wa Nigeria, MVP wa Serie A.
Je, kwa hivyo vigezo vinakidhi kumshinda Pep Guardiola pamoja na makocha wengine?
Bado mi sioni. Unajua kushinda treble ni kitu kikubwa sana katika soka, ni mara chache sana. Pep yes anarudia kwa mara ya pili hiki ambacho amekifanya ndani ya Manchester City, lakini angalia makocha wangapi ama makocha wakubwa namna gani wameweza kufanya hivi, na hasa akicheza katika ligi ngumu zaidi duniani, ligi ya Uingereza, michuano mikubwa kabisa na migumu barani Ulaya.